Kuanzia leo nataka nifundishe kanuni za utoaji. Kwa hiyo nitaanza series kuanzia sasa hivi kwa miaka mitatu. Haitafundisha utoaji tu, kuna mambo mengi sana nitayafundisha katika series hizi kuanzia mwezi huu wa 9, huu wa 8 mpaka wa 8 mwakani. Nitakaa kwenye a series of success. Nitakaa tu katika mfululizo unaozungumzia mafanikio ya kimungu, na lazima ufanikiwe. Hebu mwambie yako, lazima ufanikiwe. Mungu akaniambia hawanijengei watu ambao wanang'ang'ana, watajengea watu ambao wamefanikiwa. Yaani Mungu akiwafanikisha wao ndio waifanye kazi ya Bwana. Daudi akasema siwezi kumtolea Mungu sadaka isiyo ni gharimu. Yaani lazima wawe na kitu cha kumtolea Bwana. Kwa hiyo nataka nifundishe kwa mwaka mzima, miezi 12 kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka annual conference inayokuja about success. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani nataka nikufundishe mpaka wakikukata ni mafanikio tu. Wakikata ni mafanikio tu hivi. Wakikata hivi ni nini? Mafanikio tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaomba, nitakufundisha, tutaomba. Nitatembelea biashara zako. Kama kuna biashara ya mtu yote imekwama, nitaitembelea na kuiombea. Nataka nikwambie bidhaa lazima ziuzike tu. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usife peke yako. Kuna mahali unakwama kwama, kazi haieleweki ofisini kwako, wewe niite tu. Bwana asifiwe sana. Nitaomba, lazima vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaingia katika miezi 30 au miezi 36 nikiongeza na hii ya kupata viti. Kwa hiyo miaka mitatu ya kubadilisha kabisa the outlook, the beautification of the church. Tunaingia kwenye beautification of the church and accomplishment of the building structure ya MTBC. Kwa hiyo tutaifanya kwenye phase mbili ujenzi huu, na Mungu akubariki sana. Mungu aliniambia, nimejifunza, learn to celebrate, jifunze kusherekea ushindi ndogo ndogo Mungu alizokupatia. Hizo zinakujengea imani ya kwenda mahali Mungu anataka uweze kwenda. Haleluya. Sasa leo nataka nianze kufundisha kanuni za utoaji. Kanuni za utoaji. Principles of giving. Principles of giving. Nataka niseme hiki ili hata nikifika mahali unatakiwa kutoa uweze kuelewa. Nataka nifundishe vitu very key sana katika hiki ambacho tunataka tukizungumze leo. Fungua pamoja nami Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 15. Hivi karibuni nitawaletea picha za jengo, kwa hiyo nitakuwa na picha kadhaa nitazitawanya humu kanisani ili kila siku ukiingia unaziona, pale ndio tunaenda, ile ndio tunajenga, zitakuwepo hapa. Nitachafua hizi kuta, yani utaona tu hilo nani, ili ndio ujue. Yaandike hayo maono ulionayo ili kila asomaye asome na akielewa, akifahamu. Habakuki sura ya 2. Kwa hiyo tutayaweka wazi ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitaiweka wazi hivi karibuni jengo, nafikiri ni kama jengo la ghorofa 5 hivi ambalo ndio tunajenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa tu. Mwambie jirani yako utamuelewa pastor. Mwambie utamuelewa tu pastor. Haleluya. Haya twende. Sijasema twende, hii nilikuwa nakuonyesha. Twende tu Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nipe uhai, nipe nguvu kuona utimilifu wa maono haya. Sema Bwana Yesu, nipe uhai, nipe nguvu ili kuona utimilifu wa maono haya. Sema ukiamini, sema Bwana Yesu, nipe nguvu, nipe uhai ili kuona utimilifu wa maono haya yakitokea katika kanisa langu na yakitokea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninachagua kuwa bomba la wewe kupitisha baraka zako katika maisha yangu. Ninakataa ukame, ninakataa ukavu, ninakataa hasara, ninakataa kupoteza, ninakataa maisha magumu ya kiuchumi katika jina la Yesu. Ninakubali kuwa a recipient, kuwa mtu anayepokea baraka za kimungu ili nizilete katika madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kile ninachokifanya ijapokuwa ni kidogo sasa, Ninageuza udogo wake kwenda katika ukuu wake katika jina la Yesu. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha kudharaulika. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha kudharaulika. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha kudharaulika. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha kuchekwa. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha machozi. Kile ninachokifanya hakitakuwa cha kilio kwa jina la Yesu, bali itakuwa sababu ya Mungu kutembelea maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa nisikilize kabla sijasoma pale. Mungu, sijui kwa nataka kwenda huko. Mungu kabla hajamwambia Daudi ajenge nyumba yake, alimwambia ajenge nyumba yake mwenyewe Daudi kwanza. Alafu Daudi maliza kujenga nyumba yake, Mungu akamwambia hivi, Daudi, hutanijengea wewe, ila mtoto wako ndio atanijengea hekalu. Sasa iko hivi. Hii ndio very simple kanuni ya kimungu. Ukiona Mungu anasema ni majira ya kujenga kikanisa, jua ni majira ya kwako kujenga. The only way, namna pekee ya Mungu kuhakikisha hela zake zimekuja kanisani ni lazima akubariki wewe kwanza. Wangapi wanataka kuishi kwao? Wangapi mnataka kuishi kwenu? Wangapi wanataka kuwa na nyumba ya pili ya kupangisha? Haleluya. Maana wengine hawana hata mawazo ya project. Unataka kuanza kujenga, nataka kuingia kwenye biashara za kukodisha nyumba, niwe landlord. Kuna watu wanataka kuwa landlord hapa. Simama pale ulipo, funika macho yako. Just believe. Amini tu. Bwana asifiwe sana. Just believe. Funika tu macho yako, amini tu Mungu. Zungumza, chagua mtaa unaotaka kujenga, chagua mtaa, chagua mitaa unayotaka kujenga, chagua aina ya nyumba unayotaka kujenga. Bwana asifiwe sana. Funika macho. Unajua watu wengine wanadhani nafanya vitu vya mchezo hapa. Funika macho, omba. Chagua mtaa, chagua aina ya nyumba, muonekano wa nyumba unaotaka ionekane kwayo. Tunataka tumwamini Mungu kwayo katika jina la Yesu Kristo. Mungu hawezi akatuambia anataka kujenga kanisa lake alafu na maisha yetu yakabaki vile yalivyo. Mungu anaanza na mimi, anabariki kwanza, anasababisha mimi najenga kwanza, najenga nyumba yangu ili niweze kumjengea nyumba nisipokuwa na manunguniko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, as I began these 3 years, ninapoanza miaka mitatu hii ya transformation na ujenzi wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo, nasababisha transformation na ujenzi katika nyumba za watoto wako Bwana. Kuna ambao Baba wanahitaji viwanja wakapate, kuna ambao wanahitaji nyumba wakapate, kuna ambao wanahitaji kufanya nyumba kama biashara wakapate, katika jina la Yesu. Mungu, angalia mtaa huo wanaoutaka, hakuna kiwanja. Baba, ninasababisha watu kuhama katika mtaa huo, watu kuuza nyumba katika mtaa huo, katika jina la Yesu Kristo. Na watengenezea nafasi kama nabii wa Mungu aliye hai, na watengenezea nafasi katika jina la Yesu. Nyumba ambazo watanunua on their own terms, watanunua kwa ridhaa yao wenyewe. Nyumba, viwanja watakavyonunua kwa terms zao, watatoa terms za kimkataba katika jina la Yesu. Baba, ninazungumza debt free houses. Nazungumza nyumba zisizokuwa na mikopo. Nazungumza nyumba zisizokuwa na mikopo. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. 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 Baba, natamka miezi 36 ya provision ya kimungu, miezi 36 ya ugavi wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Imekuwa, imekuwa, imetokea katika jina la Yesu. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 15 anasema maneno haya: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu Atavuna kwa ukarimu. 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, kama Biblia ni ya kwako pigia mstari, wala si kwa lazima, kama ni ya kwako pigia mstari, maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kama ni ya kwako pigia mstari. Cheerful givers. 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Watu waga wanasema ili andiko, na Mungu anaweza akanijaza kila neema kwa wingi. Sikiliza, hii inaanza na apandaye, alafu kisha panda ndio anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna. Kama Biblia ni ya kwako, pigia neno hilo, riziki za kila namna, everything. Kwa Kiingereza nasema everything. Siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula yule anayekula, atawapa mbegu za kupanda wanaotaka kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, everything, mpate kuwa na ukarimu wote. Kwa hiyo sababu kwa nini tunatajirika ni ili tuwe wakarimu, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, yani hatupati mahitaji tu tunayoyataka, bali unazidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi anazopewa Mungu. 13. Kwa kuwa mkijaribiwa katika utumishi huo. Utumishi gani? Utumishi wa kutoa. Mkijaribiwa katika utumishi wa kutoa, haleluya, mwamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo utoaji, unapofanya utoaji unaikiri injili ya Yesu Kristo. Alafu anasema na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. 14. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, unapompatia mtu anakuombea dua, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Yaani wanapokuona unatoa sana, wanaiona shauku ya Mungu na wanakuonea shauku. 15. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake. Kipawa gani? Kipawa gani cha Mungu anachokizungumza hapa? Kipawa cha kumtoa mwanae Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukutaka utoe kama yeye hakuwahi kutoa. Alitoa kwanza. Ndio anasema hivi, ashukuriwe Mungu kwa kipawa chake. Kipi? Cha kumtoa Yesu Kristo. Tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Baba, ukayabariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sasa nimewaambia wajibu mkubwa sana tulionao katika kipindi cha miaka mitatu iliyoko mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi akatutaka kufanya kitu ambacho hajatuelekeza na kutufundisha kwanza. Kwa hiyo nita take time, nitachukua muda kati ya sasa na Disemba kufundisha kwanza, ili uelewe kwa nini unafanya unachokifanya. Maana chochote usichokuwa na maarifa nacho hakiwezi kikakuletea matokeo ya kimungu unayoyatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua kuanza mfululizo huu wa mafanikio tutakaokuwa nao kwa mwaka mzima wa 2025-26. Haleluya. Na kifungu hiki cha maandiko, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nifundishe kanuni chache zilizoko ndani ya kifungu hiki cha maandiko zinazoongoza utoaji. Ukizijua hizi kanuni, ukaziishi hizi kanuni, ugavi wa kimungu katika maisha yako hautawahi kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe katika ule mstari wa 6, turudi pale.
Wakorinto wa pili 9:6. Nitabaki hapa sana leo. Nataka nikupitishe neno kwa neno ili uelewe. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Nataka niseme kama unaandika, andika jambo hili. Utoaji ni fursa ambayo Mungu huwa anaitoa kwa watu wake. Giving is a greatest opportunity given to us by God. Utoaji ni fursa ambayo Mungu huwa anaitoa kwa watoto wake au kwa watu wake. Kwa hiyo ukiona ya kwamba Mungu amekuomba au anakutaka ufanye jambo fulani, nitakuonyesha hapo mbele kwamba sio kila mtu huwa anapewa fursa kwa mfano ya kujenga kanisa. Na hata unaweza ukawa na hela na kila kitu na Mungu akakataa sadaka yako usijenge kanisa. Nitakuonyesha mfano wa Daudi. Alikuwa na hela, alikuwa na utajiri na kila kitu, lakini Mungu akamwambia wewe huwezi ukanijengea nyumba. Kwa hiyo ukiona ya kwamba Mungu anakupa fursa ya kujenga au fursa ya kufanya kitu chake chochote, ni kwa sababu amekupa a greatest opportunity, amekupa fursa iliyo kubwa sana. Sio watu wote huwa wanapata hiyo fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka ukielewe ni hicho kwamba giving is a greatest opportunity. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya fursa ambazo unanipatia za kukutolea katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa umeniona kuwa mimi nafaa kuwa sehemu ya utoaji unaotaka nifanye katika jina la Yesu. Sio kila mtu atawahi kupewa fursa hiyo, sio kila mtu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuseize, kudaka fursa ambazo Mungu anaziachilia kupita mbele yako. Na mojawapo ya fursa ambayo Mungu ameiachilia mbele yako ni hii fursa ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 26. Anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, na si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Sio wengi ambao wanapewa nafasi, sio wengi. Hebu karibu yako mwambie sio wengi. Sio wengi wenye hekima, sio wengi wenye nguvu, sio wengi wenye cheo, sio wengi wanapata nafasi, wanapewa fursa kama hizi. Angalia katika tafsiri ya NIV, soma mstari huu. Angalia katika tafsiri ya NIV, angalia NIV au tafsiri yoyote ya Kiingereza iliyo karibu. Nifungulie pale uone anasemaje pale, angalia. Bwana asifiwe. Soma pamoja nami. Haleluya. NIV au tafsiri yoyote tu ambayo unayo karibu ya Kiingereza, tusome katika tafsiri ya Kiingereza. Anasema, brothers, think of what you were when you were called. Yani jitafakarini jinsi mlivyokuwa wakati mnaitwa. Not many of you were wise. Yani sio wengi wenu wakati mnaitwa mlikuwa na hekima. Not many of them you were wise by human standard. Kuna watu leo, kuna nafasi mmekalia ambazo ungejiangalia miaka hiyo kabla Mungu hajaamua kuanza kuingilia maisha yako, wewe hukutosha. Yaani kwenye viwango vya kimungu hukutosha. Kwa maneno mengine, nafasi niliyoko na Mama Elizabeth ni nafasi ambayo nimependelewa tu kuwepo. Alafu anasema hivi, not many were influential. Hiyo hali yako ya kushawishi watu ulionayo, yani mimi nikiongeaga tu wanakubali, mimi nikisemaga tu jambo wanakubali, mimi nikizungumza tu watu wote wanakaa kunisikiliza. Sikiliza, ni by grace. Alafu anasema not many were noble birth, yani hamkuzaliwa na nafasi hizo mlizo nazo. Kwa hiyo Mungu huwaga anatoa nafasi, he just call, amekuita tu. Na sio bahati mbaya Mungu amekuleta Moshi ndani ya hii miaka mitatu. Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Wakati taifa la Israeli lilipokataa, walipoletewa sanduku la agano wakalikataa, wakalipeleka kwa Obedi Edom. Miezi mitatu tu sanduku ndani ya nyumba ya Obedi Edom lilibadilisha maisha ya Obedi Edom. Hivi ulishawahi kujiuliza, Mungu akikupa fursa ya kujenga kanisa hivi alafu kiti kikawepo pale, kila watu wakikaa, hela yako inazungumza. John alijenga, Teddy alijenga. Hivi ulishawahi kujiuliza? Unatengeneza baraka ya vizazi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa kuna family boundaries utazivunja katika utoaji. Na ndio maana nikasema hivi, ndio maana pale juu tuliposoma akasema, anazungumza kwamba haitakuwa nyepesi kwa wengine, itakuwa kama jambo la kushindana. Tumesoma baadhi ya mistari ya kwamba mtakapojaribiwa katika utoaji huu, mizimu ya kwenu inaweza ikawa inakataa huyu, tukimruhusu akaingia nafasi hiyo anayotaka kuingia, akahakikisha kiti chake kimeingia pale kanisani, tumekwisha. Kwa hiyo fanya liwezekanalo ndani ya miaka hii mitatu ahame kwanza, asiwepo pale. Kumbe unachokikimbia ni nafasi yako ya kiti, unachokikimbia ni nafasi yako ya ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kila mtu anaitwa na kupewa nafasi hii ya kutoa. Kama unaandika, andika hilo ulikumbuke. Sio kila mtu atapewa nafasi hii ya kutoa. Na nitakuonyesha kimaandiko ndani ya mfululizo huu ambao ninaufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, angalia anachokwambia Samueli wa pili sura ya 7. Tusome mstari wa 5 mpaka 14. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 5 mpaka ule wa 14. Maana wengine nikiwazungumzisha huwa nadhani ya kwamba ninasema tu kutoka hewani. Sio kila mtu huwa anapewa fursa ya kufanya vitu vya kimbingu. Tusome. Uko tayari? Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 5 mpaka 10 anasema hivi: enenda ukamwambie mtumishi wangu nani? Alikuwa mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani? Leo kila mtu angesema mtumishi wa Mungu, huyu ana haki ya kufanya nini? Nenda kamwambie Zabuloni mlokole wangu. Nenda kamwambie Elizabeth mwanangu. Tungesema lugha ya leo. Anasema nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Yaani Mungu anamuuliza swali, utanijengea nyumba nikae ndani yake? Maana ilikuwa ni ndoto ya Daudi, natamani nijenge, natamani nijenge, natamani nijenge, natamani nijenge. Mungu anamuuliza utanijengea nyumba nikae ndani yake? Akasema hivi, kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema ya maskani. Sasa walikuwa wanakaa kwenye jengo la muda kama hili tulilonalo. Haleluya. Mungu ananiambia tangu nilipowatoa Misri, nimekuwa tu nakaa kwenye jengo la hema la jangwani. Sina mahali ambapo naweza nikakaa. Mungu anamuuliza Musa, nani huyu Daudi, wewe utanijengea? Nakumbuka ni miaka mingi, ilianza na Musa, ikaja na kina nani hao, wakina Sauli, ikaja na kina Samueli, inamfikia mpaka Daudi. Miaka mingi Mungu anamuuliza Daudi. Bwana asifiwe sana. Utanijengea mahali ambapo itakuwa ni maskani yangu? Mungu anauliza. Angalia mstari wa 7, 7, 7. Mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote, je, mimi nimesema neno lolote na mtu yeyote kwa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema mbona hukunijengea nyumba ya mierezi? Yaani Mungu anajaribu kuuliza, nimekaa na watumishi wote, nimekaa na watu wote, sikuwahi kumwomba yeyote anijengee nyumba. Na kuuliza wewe Daudi, utanijengea? Na kuuliza wewe Elizabeth, we Debora, we Dorcas, utamjengea? Bwana Yesu asifiwe. Wa 9, tuko wa 8. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Mungu anaanza kumkumbusha Daudi mahali alikomtoa. Kwa hiyo anamwambia wewe kimsingi ulikuwa mchunga kondoo tu. Yani you were not among the greatest men in the land. Haukuwa mtu mkuu miongoni mwa watu wako. Mimi mwenyewe ndio niliamua kukutoa miongoni mwa wachunga kondoo. 9 anasema hivi, nami nimekuwa pamoja na wewe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nikakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Kwa hiyo Mungu anaanza kumweleza Daudi mahali alipomleta na ukuu ambao ameusababisha utokee katika maisha yake. Kwa hiyo sikiliza, wakati Mungu anamuuliza Daudi kumjengea, hakuwa anamuuliza amjengee wakati hajambariki. Ndio maana anaanza kumkumbusha.
Nasikiliza, katika ujenzi huu ambao tunaenda kuuingia, lile neno ambalo Mungu amekuwa akisema juu ya kanisa la MTBC, Isaya sura ya 60 mstari wa 12, anaposema na wana wenu watatoka mbali wakiwa wamebeba nyongani. Mtaona watoto wakitoka wengine mataifa ya mbali ambao hata hamjawahi kuwajua. Mtu atasema tu, pastor, nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nimekuja kuleta sadaka yangu ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, angalia. 10 anasema tena nitawaagizia mahali watu wote wa Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kabla Mungu hajaanza kukudai umjengee, anakwambia nitakuagizia mahali. Ndio maana nimwambia anzeni kuwaza. Kama ulikuwa una mpango wa kujenga nyumba, tuwaze pamoja. Waza tujenge nyumba ndani ya hii miezi miwili, miaka miwili mitatu, nyumba yako utajenga. Na kuna watu mnaenda kujenga nyumba ndani ya miezi 10, kuanzia day unanunua kiwanja mpaka siku unaingia. Miezi 10, mwaka mmoja tumeingia ndani ya hiyo nyumba. Haleluya. Ili tusiwe na vita na Bwana. Haleluya. Kweli Bwana umenibariki. Haleluya. Haleluya. Ndio inavyoenda kutokea. Haleluya. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Alafu mstari wa 11 anasema hivi, naam, kama nilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Kwa hiyo nyumba unaenda kuijenga ya kwako, Bwana ndio atakaye kujengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kabla hujamjengea anakujengea kwanza. Wakati Mungu ananipa maneno haya na anaanza kunisemesha jambo hili, akaniambia, Dickson, nimesha kujengea nyumba. Sasa kajenge ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ungesema, oh, mchungaji kajenga nyumba, oh, watumishi wananufaika wenyewe, wanajinufaisha wenyewe. Sikiliza, kabla mtumishi wa Mungu hajawa na nguvu ya kusukuma jambo la kimungu kwa uaminifu, Mungu lazima amshangaze yeye kwanza, ili kumjengea capacity na uwezo wa kujenga. Unapozungumza kujenga jengo la bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, sio kitu kidogo. Kinahitaji uwe umemexperience Mungu katika ugavi wa kimungu ndio uengage kwenye project kama hiyo. Bwana asifiwe. Sasa we nyumba ya milioni 20 tu inakutesa kuijenga, inakusumbua. Utaenda kuzungumza kujenga, imani yako GB 1, unazungumzia kitu cha GB 128. Haiwezi ikaenda namna hiyo. Lazima Mungu akupe capacity, akusukume kwenye capacity ya GB angalau 64, ili akikuletea jengo la GB 240 unalipokea kwa imani. Umeonja kwamba kama alifanya kwangu ili la kwake atafanya tu. Oh, haleluya. Yaani anakusogeza mahali umejenga imani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 11. Naam, 12. Nawe siku zako zitakapotimia. Mungu anamwambia Daudi, sikiliza, nilisema sio kila mtu atapewa nafasi ya kujenga. Mungu anamuuliza Daudi, utanijengea nyumba? Daudi anasema kweli niko excited. Mungu anamwambia, nawe siku zako zitatimia, utalala na baba zako, nitainua mzao nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, naye nitamfanya kuwa imara ufalme wake. Alafu mstari wa 13 anasemaje? 13. Na yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Daudi alikuwa na kila kitu, alikuwa na dhahabu, ana hela, na kila kitu. Shauku yake na ndoto yake miaka yote, Pastor Panyi, imekuwa nijenge nyumba ya Bwana, nijenge nyumba ya Bwana. Mungu anasema kweli kabisa, utajenga ya kwako, utakaa mahali pazuri, utakuwa na utulivu, hakuna adui atakayekusumbua na kila kitu, lakini wewe ujengi. Wewe ujengi. Ila mtoto atakayetoka viunoni mwako, yeye ndiye atakayefanyaje? Atakayejenga. Kwa hiyo ukiona tumepewa fursa ya kujenga, Mungu, oh my Lord, mwambie Mungu hii siiachi. Aliitafuta kwa gharama. Daudi, Suleimani alipokuja kujenga, kimsingi Suleimani hakufanya kitu, alikuwa anakusanya tu. Baba alishalipia nondo, ningesema katika lugha ya leo, baba alishalipia nondo zote, baba alishalipia simenti yote, baba alishalipia michanga yote, baba alishalipia na mafundi wote, baba alishatenga na kiwanja cha kujenga. Yaani alishafanya vyote. Suleimani alichokwenda kufanya tu pale ni kukaa na kumwambia, alo, leta zile nondo za baba. Oh, leta ile miti ya baba. Oh, anawaendea marafiki zake na baba, anamwambia, si mlikuwa mnajua baba alisema anajenga yeye, na sisi tulimwahidi tutafanya, hela ndio hii tulikuwa tumemtengea, tulikuwa tunasubiri tu siku atuambie. Suleimani hakujenga kwa stress, lakini aliyekuwa anatamani nani? Daudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumekuwa kuna kawaida hii katika mwili wa Kristo, makanisa ya Ya Kristo. Watu wengi sana wakisikia vitu vikubwa katika mwili wa Kristo huwa wanakimbia. Acha utoto wa kukimbia, kabili kilichoko mbele yako, pokea hiyo baraka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu amekushirikisha tu. Na tunapokuja kuwashirikisha baraka hizi, Mungu ana namna yake ya kufanya. Mnakumbuka wakati nimewashirikisha muujiza wa gari hapa, niliwashirikisha hapa, tukajisukuma kama kanisa tukafikia milioni 50. Watu wengine wakaanza kusema, oh, gari alinunuliwa. Hilo ni nini? Pale ni wapi? Wengine wakaja na mawazo, unajua pastor, sasa unaonaje tukinunua hata gari nyingine tofauti na ile uliyokuwa umeitaka mpaka pale Bwana atakapokuwa amefanya mlango mwingine. Tukamwambia hatununui gari nyingine, itakuwa ni udhaifu mkubwa na kukosekana kwa imani tukibadilisha maono juu kwa juu. We don't change the vision angani. Angani hatubadilishi maono. Bwana asifiwe. Mwenyekiti huyu hapa alikuwa anapambana nayo, akafika mahali anakuja ofisini kwangu ananiambia, sasa baba, imefika mahali hela ziongezeke. Nikamwambia pastor, tutulie. Si yeye ametuambia tutanunua gari? Tusubiri. Mungu aliweka mzigo ndani ya watu watano tu. Watano tu. Mungu akaweka mzigo ndani ya watu watano. Wakaja, imebaki shilingi ngapi? Wakasema sisi tunaikabili watu watano tu. Wametoa zaidi ya milioni 70. Watano tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu Mungu atampa fursa hii ambayo tunataka kuiendea sasa hivi. Mimi maisha yangu yote ambayo nimekuwa, nimelelewa na baba yangu. Baba yangu ni Mwanglikana mzuri sana mpaka hapa leo ninapozungumza leo. Kila mahali baba alipoenda, baba yangu mzazi mimi, sisi ni familia ambayo tulipewa neema ya kujenga makanisa. Hakuna mahali popote baba yangu amekaa na asiwe mwenyekiti wa ujenzi. Hata hapa Moshi alipokaa hapa Moshi, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa la St. Margaret Anglican pale chuoni kwangu, hilo kanisa unaliona hapo mbele hapo. Baba alikuwa ndio mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa hilo. Kwa hiyo tuna neema ya kujenga. Mwambie jirani yako tuna neema ya kujenga. Fursa tu, Mungu atupa tu fursa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikikwambia tarehe 21 Februari naanza, ujue ninaanza kweli. Hivi mnanielewa? Nafanyaje? Naanza na hakuna kitu chochote kitakachopungua. Mambo ya kwamba tunajenga nyumbani, sasa watoto wanakula dagaa. Mnajua tunakula dagaa kwa sababu tunajenga, sio fungu letu. Nasema sio fungu letu. Oh, unajua hatutoki tena out sana kwa sababu tunajenga. Maharage kwa wingi hapa. Nasema maharage ni mboga, hata mimi nakula maharage. Mmoja kati ya chakula napenda dagaa, maharage, ngogwe. Oh, haleluya. Ukinipikia ngogwe, mlenda. Faith, ulipokuja juzi kwangu ulikuta mboga gani? Mlenda na dagaa, one of my best food. Haleluya. Na ugali. Wow, haleluya. Chakula sisemi kwamba na kidhalau, lakini hatuwezi tukabadilisha maisha na vitu kama hivyo eti kwa sababu tunajenga. No, hatuna kisingizia. God provide for himself. Mungu anajitosheza. Kwa hiyo Daudi alitamani sana, Mungu akamwambia yeye ndiye atakayenijengea Suleimani, sio wewe. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara. 14 anasemaje? 14 anasemaje? Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. 15, 15. 15. Lakini fadhili zangu hazitamuondokea kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele zake. Ndio nikaelewa kwa nini Daudi huyu Suleimani hata alipooa wanawake 1000 Mungu alimbakiza Suleimani katika kiti cha enzi. Sauli kosa moja tu. Watu wanataka kutoa sadaka, vita iko hapo, watu wanataka kupigana vita, Samueli amechelewa. Sauli akasema watu wananikimbia hapa. Akafanyaje? Huyu akakimbia kutoa sadaka. Kosa la pili Sauli alifanya, Mungu anamwambia nenda kapigana na wale watu, ua kila kitu. Sauli akaenda akaua kila kitu, lakini akaona mang'ombe, mabeberu, madume yale yamenona mazuri na kila kitu, akasema haya, Yatakuwa mazuri kweli nikiyapeleka kwa Mungu kule kutoa sadaka. Akayakusanya mang'ombe mazuri yote anayaswaga. Alipofika Mungu akamwambia, mjinga mimi nilikwambia ua kila kitu. Akasema, lakini Mungu nimeleta sadaka za kuteketezwa. Akamwambia, sikukuomba sadaka za kuteketezwa, kuanzia leo sio mfalme. Vikosa vidogo vidogo, lakini inapokuja swala la Suleimani, wanawake 300, masuria 700, 1000, wamemgeuza na moyo akaabudu na miungu mingine. Anasema Suleimani mwenyewe. Lakini Mungu anasema kiti cha ufalme wake sitakiondoa. Kwa sababu gani? Baba alikuwa na moyo wa kujenga madhabahu ya hekalu la Mungu. Suleimani akatekeleza ahadi. Kila Mungu akiangalia kilichofanyika kwenye ufalme na hiki Suleimani anachokifanya, anasema neema yangu yamtosha tu. Haleluya! Atarudi tu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kila mtu atapata fursa ya kujenga madhabahu za kiroho. Na ukiona umepata fursa ya kujenga madhabahu, itumie vizuri sana. Ni kumbukumbu yako ya milele katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni fursa Mungu anayotupatia kumjengea madhabahu. Jambo la pili, sio kila mtu atapewa fursa hii ya kumjengea Mungu madhabahu. Mungu madhabahu. Jambo la tatu ambalo tunaliona katika mstari ule wa 6 wa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9, ule mstari wa 6 pale tulipo. Anasema hivi, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Jambo la tatu ni kwamba the more you give, the more you sow, the more you reap. Kwa kadri ya utoavyo ndivyo utakavyopanda zaidi na ndivyo utakavyovuna zaidi. Kuna watu ni mabingwa, Pastor Elizabeth, wazuri sana kutoa wakati wanamtafuta Mungu awafanikishe, lakini wakifanikiwa huwa wanaacha kutoa. Sasa kanuni ya utoaji inatuongoza hivi: the more you give, the more you sow. Yaani kwa kadri unavyopewa na Mungu vinakuja kwako, unatoa zaidi ili uvune zaidi. Ngoja nitumie mfano mzuri hapa. Hapa Paulo anatumia mfano wa shamba. Wale walio wakulima kama mimi wanalima wakati mwingine. Walio wakulima kama mimi ni hivi, ni kwamba ili uvune lazima upande zaidi na upande mbegu bora zaidi, uandae shamba vizuri zaidi, ulitunze shamba vizuri zaidi. Uwezi ukasema mwaka jana nilivuna gunia 10 hapa, mwaka huu hata silimi. Mwaka jana nilipanda debe moja la mahindi, mwaka huu nitapanda kisado kimoja, alafu nitavuna tu kama mwaka jana. Haiendi hivyo. Kanuni ni ya kwamba lazima uandae shamba vizuri, uongeze mbegu, uongeze na ubora wa mbegu, uongeze na matunzo, ili ndio tuvune zaidi. Sasa kama hizi kanuni zinafanya kazi kwa mambo ya kawaida, kwa nini tukatae ya kwamba kanuni hizi zitafanya katika ufalme wa Mungu tunapokuja kwenye swala la utoaji? So the more you give, the more you sow, the more you reap. The more you receive, the more you sow, the more you reap. Kwa kadri unavyopokea ndivyo upandavyo, ndivyo uvunavyo. Anasema apandaye haba. Haba maana yake ni kidogo. Neno haba hapa linamaanisha vitu viwili. Kwanza, idadi. Pili, ubora. Quality and quantity. Mungu alishakufikisha mahali unatoa sadaka ya milioni 1. Leo ukichaa unakuingia kichwani, unarudi kutoa sadaka ya shilingi 50,000. Unadhani unamkomoa sana mchungaji anayekuchunga au kanisa, au unaikomoa sana hiyo taasisi ambayo unafanya. Unachofanya unajikomoa mwenyewe, umepanda haba, matokeo yatakuwa, utashangaa tu kidogo kidogo. Our God is not a God of give and take. Sio Mungu anayetoa na kunyang'anya, lakini kanuni zake zina apply, zinatenda kazi katika maisha yako. Kanuni inasimama inasema huyu alikuwa anapanda milioni, sasa hivi anapanda 200,000, 100,000. Mavuno atakayopokea sio ya milioni tena, atapokea mavuno ya 200,000. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia pasa, utoaji siku hizi haulipi, muulize kiwango chako cha utoaji kiko wapi. Inawezekana alikuwa na kiwango cha hapa akakishusha hapa, huwezi ukaona matokeo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Lazima uongeze idadi na lazima uongeze ubora. Lazima uongeze matunzo ya shamba ili uweze kuona matokeo unachokifanya. Bwana asifiwe. Apandaye haba, sema pamoja nami, apandaye haba. Sema kwa jina la Yesu, sitapanda haba katika maisha yangu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie katika kila hatua. Sema ukiamini, katika kila hatua ya utoaji utakayonipatia, nionyeshe kuto kupanda haba, niwezeshe kupanda kwa ukarimu ili nivune kwa ukarimu katika jina la Yesu. Amen. Sadaka yako ikoje? Inaongezeka? Imesimama au inapungua? Mwambie jirani yako, miezi hii huu ujumbe uuzoee tu. Fanyaje? Zoea. Maana nisipokuambia haya nitakuwa nakukosea. Lazima nikwambie ukweli ili utoke ulipo. Kwa miaka zaidi ya 20 ambayo nimekuwa mchungaji, nimejifunza vitu vingi sana, hasa inapokuja kwenye swala la washirika na utoaji. Nimejifunza vitu vingi sana. Vingi sana. Ambavyo vingi vimepelekea kuona, nimeona makosa mengi sana watoto wa Mungu wakiyafanya, ambayo yanaletea matokeo mengine ambayo sio mazuri katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja nikuonyesha hapo mbeleni. Kwa mfano, kuna wakati huwa tunapita katika vipindi vigumu katika maisha yetu ambavyo ni jambo la kawaida. Lakini katika vipindi hivyo, moja kati ya strategy ambayo shetani huwa anakuja kuitumia ni anachokiaffect cha kwanza ni eneo letu la utoaji. Anakuja kukwambia sasa, si unajua unapita kwenye ugumu sana, punguza kutoa. Bila kujua, unapokubaliana naye umeingia katika 18 zake, umeingia katika mtego wake, unapigwa. Na nitakuonyesha kimaandiko, utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la tatu, the more you receive, the more you sow, the more you reap. Kwa kadri unavyopokea, unatoa zaidi, unapanda zaidi ili uvune zaidi. Huwezi kuishi, narudia tena hii ipigie mstari, huwezi kuishi bila kupanda. Najua kuna watu hapa katikati walikuja wakawa discourage sana watu kuhusiana na masuala ya utoaji. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kuishi bila kupanda, huwezi kuishi bila kutoa. Kwa nini? Kwa sababu kutoa ni ibada. Giving is worship. Kutoa ni ibada. Na hauwezi ukaishi bila kuabudu. Ukiacha kutoa kanisani, utatoa sehemu nyingine. Narudia, ukiacha kutoa kwa Mungu, utatoa sehemu nyingine. Umeacha kutoa kanisani, umeanza kutoa kwenye magonjwa. Umeacha kutoa kanisani, umeanza kutoa kwenye makahaba. Umeacha kutoa kanisani, umeanza kutoa kwa majambazi. Mashangaa, simu nzuri imeibiwa milioni 3. Oh jamani, hii kimbia, kai block, kaweke polisi, search. Ukienda kule kusearch wanakuomba vikashi vihela hela vidogo, tumtafute sasa. Tunaona yuko Boma Ng'ombe, mnamkimbiza Boma Ng'ombe, tunaona yuko Himo. Ukija kuangalia 700,000 zimepotea. Umepanda. Unanunua gari nzuri, wizi wa sadaka ulizoziiba jana ukaacha kutoa Mungu. Hizi hela sipeleka kanisani, naenda kununua gari, unakuja tu unaifikisha, ghafla unatembea barabarani, mpa! Nini kimeondoka? Taa shilingi ngapi? 700,000. Umepanda. Na unajua pastor, gari yangu ilikwaruzwa kidogo tu, nimeenda kuangalia ile taa, wananiambia shilingi 700,000. Taa ya mama ya Harrier 700,000. Mbili za mbele pale 1,400,000, zile taa mbili. Just imagine zinavunjika kila baada ya miezi mitatu. Maana inawezekana, si ndio Teddy? Inawezekana kila baada ya miezi mitatu ukapata ajali ikavunja taa. Kitu gani kinalinda usipate hizo ajali? Au akaziba tu. Bwana asifiwe sana. Ukiacha kutoa kwa Mungu kama ibada, kuna mahali utafanya ibada.
Mwanadamu hawezi akakaa bila kufanya ibada. Utafanya ibada kwenye magonjwa. Kuna mahali utafanya ibada. Kwa hiyo giving is not substituted. It is only transferred. Haibadilishwi, ila inaweza ikahamishwa. Unaweza ukaacha kutoka kwa Mungu, ila kuna mahali utatoa tu, nakuhakikishia. Yaani nakuhakikishia kuna mahali utatoa tu. Oh, mchungaji, unajua mimi siku hizi nilipunguza vitu, nilipunguza utoaji katika sadaka, mambo yangu yanaenda. Sikiliza, hayaendi kwa kasi ambayo Mungu alikusudia yaende. Ungeenda kwa kasi hiyo. Unashangaa ulikuwa unakaa miaka yote uwaga uumwi, ila siku hizi mwezi hauwezi ukaisha bila kutembelea dukani nani hospitali. Ah, mimi mchungaji siendaga hospitali, naendaga kununua dawa tu. Ukizijumlisha zile dawa unakuta kwa mwezi umetumia 100,000. Hiyo 100,000 ulikuwaga utoi kwenye dawa wewe, ila siku hizi unatoa sana na umeona tu jambo la kawaida. Gari lako limeingia tu barabarani, kaa hiyo torch, pigwa faini 30,000. Mahali ulikuwa unapita kila siku na spidi hiyo hiyo 30 haiondoki. Leo siku hiyo kacha ting, unatoa. Utatoa tu. Mwambie jirani yako utatoa tu. Ibada inakuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kuishi bila kupanda. Huwezi ukaishi bila kutoa. Kutoa ni ibada. Huwezi ukaishi bila kuabudu. Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Luka 6:38. Luka 6:38. Nataka nimalizie na vitu vichache kwa sababu nataka nikusanye viti 619. Haleluya. Luka 38. Luka 6:38. Anasemaje? Anasema hivi, wapeni watu vitu. Nimpeleke kwenye NIV kwanza. Kiswahili hiki. Kiswahili hiki jamani. Twende kwenye NIV au tafsiri yote ya Kiingereza. Alafu nitarudi kwenye hii ya Kiswahili ili ndio tuelewane. Anasemaje? Give, comma. Sasa kuna vitu, hii give ni miongoni mwa vitu vingine vinne, vilikuwa vitu vinne jumla. Ila mstari wa 38 ndio unazungumza kitu cha nne. Ukirudi pale juu kuna vitu vingine vitatu alivizungumza. Vile vitatu mimi sitaki kuvizungumzia. Mimi nataka nizungumzie hiki kimoja tu cha nne. Anasema give, yani toa, koma. Alafu anasema and it will be given to you. Yani ninapotoa ndipo nina qualify kupewa. Oh, mchungaji, mimi nataka Mungu akutane na maisha yangu. Mungu afanye ibada gani unafanya kwenye eneo lako la utoaji? Give and it will be given to you. A good measure. Kwa hiyo anasema hivi, toa na utapewa. Alafu anasema kipimo kizuri, yani utoe kipimo kizuri. Mwambie jirani yako hatutoi chochote. Oh, ingia kwenye pochi yako, angalia chochote tumtolee Bwana. Mimi nilikuwaga mjinga kipindi hicho, nawaambia watu waangalie sadaka chochote. Sadaka sio chochote. Na pastor ananisaidia hapa, sio bahati nini? Sio bahati mbaya. Anasema a good measure, kipimo kizuri. Sadaka inaenda na kipimo. Tena sio kipimo tu, kipimo kizuri. Huko mbeleni nitakuonyesha. Kuna mtu anasema, oh, mimi maskini ni sina kitu cha kutoa. Sikiliza. Nimesoma jana mama nikashangaa. Ile saa ngapi nilipigia usiku? Saa 5 eh? Saa 5 usiku mama alinipigia simu. Mbona sikuoni chumbani huko? Nikamwambia naendelea kujiandaa na ibada. Nikasoma kitu cha ajabu sana. Nikagundua mwanamke mjane alitoa 100% ya alivyokuwa navyo. Yaani mwanamke mjane, na Biblia imemuita wazi maskini, alitoa 100. Alafu ilipokuja kwa tajiri Lazaro, Yesu alipokuja kwake akasema na nitatoa nusu ya ufalme wangu. He gave 50%, 50% ya utajiri wake. Na hiyo sio kanuni za kimungu. The more sina ndio natakiwa nitoe zaidi. Na hii ndio shetani ametublind up. Unajua sina, nilichobakiza ni chakula cha mwisho. Mwanamke Msarepta alitoa chote.
Nitengenezee mimi kwanza. Kama wewe mnakufa na mtoto wako, chagueni kufa, ila mimi lazima nile kwanza. Shetani ametublind. Na mimi nimekuwaga na ujinga huu miaka mingi, nilikuwa natembea nikiwa sina, napita kwenye wakati mgumu, ndio sitoagi sadaka, ndio sitoi michango. Lakini sikiliza, Mungu hawezi akakudai katika usichokuwa nacho. Mwanamke huyu maskini alidaiwa kwenye senti 2 alizokuwa nazo. Mungu siku zote atataka sadaka katika kile ulicho nacho, sio katika usichokuwa nacho. Hicho ulichobakiza mkononi mwako, sadaka sehemu ya Mungu ni ipi? Kwa hiyo Mungu atakudai katika ulicho nacho. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema Mungu anaangalia wingi, lakini anaangalia ubora. Kwa huyu mwanamke kilichoangaliwa ni ubora, sio wingi. Kwa Lazaro kilichoangaliwa ni wingi, ila ukija kwenye ubora, nusu ya utajiri wake inawezekana lilikuwa na mabilioni ya fedha. Akichapa, tuseme ana bilioni 2, akichapa nusu ya ufalme wake, maana alitoa bilioni 1. Lakini inawezekana bilioni 1 kwake haina effect kama huyu mwanamke aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa ya kwamba kwa kadri ya vile ulivyo navyo Mungu atakutaka katika hivyo ulivyo navyo. Sasa turudi pale kwenye mstari wa 7, nimalizie vitu vitatu kwa leo, alafu tutaendelea. Ndio nimeanza, mwambie jirani yako pastor ndio kaanza. Naanza kufundisha kanuni za utoaji, utanielewa tu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye anayetoa kwa moyo wa ukarimu. Tunapozungumzia swala la utoaji, kuna mambo matatu tunayaona katika mstari huu, na ambayo haya nataka niyazungumze ili hata tunapofika katika utoaji huu unielewe vizuri. Mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo naliona hapa, utoaji ni swala la moyo. Utoaji ni swala la moyo. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Hauwezi ukawa na a corrupted heart, moyo uliovurugika, na ukatoa sadaka nzuri. Na ndio maana Pastor Panji, napokuja kwenye swala la utoaji, shetani huwa anahakikisha wamevurugwa mioyo kwanza. Kwa sababu utoaji ni swala la nini? Kila mtu na atoe kama alivyokusudiwa moyoni, alivyokusudia moyoni. Atoe kama alivyokusudia moyoni, sio kama Mungu alivyokusudia, kama yeye huyo mtu. Ina maana moyo unaenda na uhiari, una hiari ya kutoa kiasi gani, kitu gani? Sasa nitakuja kufundisha hapo mbeleni. Tunapokuja kwenye swala la uhiari, ukienda katika kitabu cha Kutoka, usiende hapo, sura ya 28, unapokuja kwenye swala la uhiari, ukishafikia mahali nimefanya uamuzi wa kutoa, utoe unachojisikia kufanya. Uhiari huwa unaongozwa na kanuni za utoaji wa kimungu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaloliona hapa, Mungu anataka watu, unapokuja kwenye swala la utoaji, watoe kwa kuongozwa na moyo, sio akili zao. Ukianza akili zao utasema milioni 1 hii, ile shati pastor aliyovaa pale, Pastor Dickson amevaa shati ile, nikiangalia angalia kidogo ni 40,000, suruali nikiangalia 20,000, zile pete amevaa pale labda milioni 2 hivi, kile kiatu amevaa sijui ni nini. Halafu mwisho wa siku unasema hapa ngoja tu hizi hela nikimpa anaenda kula zaidi. Akili hiyo inakwambia. Kwa hiyo ngoja tutoe shilingi ngapi? 10,000 tu hapa inatosha. 10,000 tu inatosha. Akili. Ukianza kuingiza utoaji kwa akili, umepotea step. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe Isaka mwanao awe sadaka ya kuteketezwa. Akili angeiingiza, ingeweza kumwambia oho, wafa huyu mtoto arudi tena. Umemsubiri miaka 25, shauri yako. Lakini Ibrahimu alisikiliza moyo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inapokuja kwenye swala la utoaji, anasema hivi, si kwa huzuni. Najua wako wanasemaga, tunasemaga na mimi nasemaga wakati mwingine, toa sadaka inayokuuma, inakuumiza moyo. Si ndio tunasemaga hivyo eh? Sadaka inaweza ikawa kubwa, sawa, inaumiza moyo, lakini haileti huzuni ndani yako.
Ibrahimu alikuwa anatoa mtoto wa pekee, lakini hakuwa na huzuni ndani yake. Mungu alikuwa anamtoa Yesu pekee, mwana wa pekee, lakini hakuwa na huzuni ndani yake. Daudi anapomtolea Mungu, nani anaponunua kiwanja anasema siwezi kumtolea Mungu kitu kisicho ni gharimu. Kwamba kinakugharimu akipasi kuambatana na huzuni. Oh, mi hili kanisa lina sadaka nyingi. Mimi bwana, hawa watu ukianza hivyo umeweka huzuni. Hiyo sadaka na utoaji wa namna hiyo usitoe, hauna baraka kwenye maisha yako. Kuna mahali niliwahi kutembelea kanisa, unakuta watu wana sadaka hata 5. Mimi mgeni nikienda pale najisikia vibaya, lakini wale watu wanatoa kwa furaha na wanatoa kwa moyo. Nini kinawafanya wale watu wabarikiwe? Ile furaha yao, ule moyo wao. Wengi hambarikiwi, wengi hamuoni matokeo ya utoaji wenu, maana utoaji wenu unaambatana na huzuni. Kwa hiyo ili tupokee baraka katika utoaji ulioko mbele yetu, tusiweke huzuni. Jambo la tatu nimalize ili nifanye mambo yaliyoko mbele yangu. Jambo la tatu ni hili. Ni hili. Hatutoi kwa lazima. Wachungaji, najua nawahubiria wachungaji na wananisikiliza marafiki zangu hapa. Moja kati ya makosa makubwa watumishi wa Mungu huwa tunafanya ni kuwalazimisha watu linapokuja swala la utoaji. Don't force people. Usiwalazimishe. Utoaji wenye baraka ni utoaji wa hiari. Waeleze uhitaji ulioko, waeleze mpango ulionao, acha Mungu aseme na mioyo yao. Hii ndio kanuni nimetembea nayo. Mtoto anakuja ananiuliza, baba, kwani tumefikia wapi katika hili jambo? Mbona kama namwambia hapa tunahitaji milioni 30. Halafu muache Mungu aseme na yeye. Utashangaa mtoto anakuambia mimi nakuletea milioni 5. Mwingine anasema mimi nakuletea milioni 10. Mwingine anasema mimi nakuletea milioni 2. Mwingine anakuletea nini? Milioni 3. Kwa kadri ya yeye. Sasa tunazungumza kwa mfano hapa uhitaji wa viti hapa kanisani. Tumesema kiti kimoja ni shilingi 60,000. Shauku yetu na mioyo yetu ndani tungetamani kila mshirika anunue kiti, tungetamani hivyo. Lakini sio washirika wote wenye uwezo kwa mfano. Umenielewa? Kwa hiyo kuna mshirika anasema mimi 60,000 sina ila 30 ninayo. Wewe umeingia kwenye kundi la yule mwanamke mwenye senti 2. Toa hizo na Mungu akubariki. Na kuna mwingine anasema mimi pastor umenizalauje bwana. Kiti kimoja kweli? Kabisa kabisa pastor, unaona mimi ni wa kutoa kiti kimoja. Mimi pastor nitatoa viti 200, milioni 12. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema kila mtu atoe kwa kadri ya kubarikiwa kwake. Shida ya leo unakutaka tukitaka kutoa kanisani, ni shilingi ngapi inahitajika? Milioni 2. Tuko wangapi hapa? 10. Gawanya kwa 10. Sio kanuni ya utoaji. Sio kanuni ya utoaji. Kanuni ya utoaji mtu aone ni milioni 2, ye mwenyewe ajikadirie. Mimi katika hizi milioni 2 baba nitakupa milioni 1. Mwingine anasema mimi nitakupa 500,000. Mwingine anasema mimi nitakupa 200,000. Mwingine anasema mimi nitamalizia hiyo 300,000. Mwingine anasema mimi nitaongeza 500,000. Mwingine anasema mimi nitaongeza milioni. Ulikuwa na lengo la kukusanya milioni 3, unaishia kupata milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kulazimishwa. Sasa watu mkisubiri mimi nitawalazimisha kwenye utoaji huu wa ununuzi wa viti, kwenye utoaji huu wa ujenzi wa kanisa, umepotea step. Nitasimama hapa kila Jumapili kuwakumbusha tunajenga. Nitasimama hapa kila Jumapili kuwakumbusha tunanunua viti, lakini sitawahi kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya ujinga fulani nimeuona kwa walokole ni huu. Wanaweka ahadi alafu wanasubiri uwapigie simu. Usifanye kiongozi wako wa ibada sadaka yako iwe begging, omba, awe omba omba kwako. Utoi kwake, unatoa kwa Mungu. Kama ulimwahidi Mungu, timiza kwa Mungu. Nasikiliza, moja kati ya kanuni bishop mimi nimejifunza ni hii: ukimwahidi Mungu toa kwa haraka, timiza. Moja kati ya mama Panja nilichojua ni hivi, ukimwahidi Mungu leo, umemwahidi 500,000, atasababisha utashangaa kesho umepata milioni 1. Anasema wewe akili yako inakwambia toa 200,000 hapa, tusubiri nyingine zikija. Maana yake Mungu alifanya ameleta milioni 1, toa hiyo 500,000 yake, achana naye, baki na wewe na 500,000 yako, Mungu alete hizo nyingine zikija, tumia. Lakini walokole atasema tapunguza kwenye hii milioni, napunguza 50. Natanguliza tena 100,000, na napunguza na 10,000. Pasa nimepunguza na hii 1,000 tena. Wewe, are you serious?
You serious? Mhubiri anasema tuiondoe kwa haraka. Wangapi wako tayari kutoa leo? Wangapi wako tayari kutoa? Are you ready kufanya planting, kupanda viti? Haleluya. Nahitaji viti 619. Sasa kabla sijatoa viti, tutoe mafungu ya 10 na sadaka kwanza. Haleluya. Ili uendelee kujitafakari. Maana hatutoi sadaka leo. Yaani hii ni ili uendelee kujitafakari tu, ili neno lizame ndani. Huko hapa una fungu la 10, njoo tutoe. Sogea mbele. Haleluya. Mwambie jirani yako jitafakari. Yaani ndio nimeanza. Haleluya. Ndio nimeanza somo hili. Kwa hiyo kwa miezi 12 nitazungumza. Haleluya. Miezi 12 nitazungumza. Umekuja na fungu la 10. Umekuja na sadaka na matoleo uliyokuja nayo. Shika mkononi mwako tuweze kumtolea Bwana. Shika tu mkononi mwako. Sema na sadaka yako. Mwambie Bwana kwa habari ya sadaka yako. Katika jina la Yesu. Sema tu na sadaka yako. Sema tu na sadaka yako. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya watoto wako hao waliosimama katika madhabahu hii, wanaonifuatilia kwa njia ya mitandao, ambao wanatoa kupitia akaunti yetu ya CRDB akaunti 015 048768 7900, na wanaotoa katika namba yetu ya lipa namba ya mtandao wa Yas namba 17 45 96 09. Mungu, asante kwa hao ambao pia wamesimama katika madhabahu hii. Baba, ninapokea sadaka zao ambazo wanazitoa kwa moyo wa shukrani kwa vile ulivyowabariki, ulivyowaongeza na ulivyowazidisha. Baba, ninaomba uzidi kuwabariki maradufu na uzidi kuwaongeza. Na watamkia mlango ulio wazi, mbingu iliyofunguliwa, baraka maradufu zinazotembea katika maisha yao. Wasiwe wahitaji kwa namna yote ile, wala wasiwe ombaomba kwa namna yote ile. Uwajaze, uwabariki, uwaongeze na uwazidishe katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana unapomtolea Bwana. Mungu akuzidishe, Mungu akuongeze sana, barikiwe sana. Mungu akuzidi kukuongeza, Mungu akuzidishe maradufu katika jina la Yesu Kristo, uzidishwe.